Naibu chifu wa kata ndogo ya Malava Township, kaunti ya Kakamega, imesalia bila makao huku ikikadiria hasara ya thamani isiyojulikana baada ya wanakijiji waliojawa na mori kuteketeza makazi yake na mali yake. Inadaiwa naibu chifu huyo alihusika kuwachochea vijana kuwaua watu wawili wanaosemekana kupatikana na ng'ombe wakati wa usiku na kukisiwa kuwa wezi. Wakazi hata hivyo wanadai waliokuwa ni wafanyabiashara wawili hao walikuwa ni wafanyabiashara halali wa ng'ombe. Alan Ochanda anaarifu zaidi.
Kijiji cha Msalaba, Malava, kaunti ya Kakamega, na familia ya naibu chifu wa kata ndogo ya Malava Municipality imesalia bila makazi baada ya nyumba na mali yao kuteketezwa na wanakijiji wenye ghadhabu. Inadaiwa wakazi hao walitekeleza uhayawani huo kutokana na madai kuwa naibu chifu huyo alihusika na mauaji ya wafanyi biashara wa mifugo waliodaiwa kuwa wezi.
Kwa sababu assistant chief atembei peke yake, ako na watu wake anatembea nao. Sasa wakati aliuliza hao vijana wawili, waliwapatia wale watu walikuwa wamefanya nini, wamewapatia hiyo ng'ombe na wapeleke, wanapeleka wapi? Kakamega. Sasa hapo ndio dispute ilianza.
Kidogo gari katoka huko, wakachukua hiyo mili wakakuja naye mpaka kwa sub chief kwa boma. Vile tumefika hapa kwa sub chief, wameweka hiyo mili hapo imelala. Tumeona mambo ingine ya kuhuzunisha sana, nyumba zimepomolewa, nyumba imechomwa.
Mkanganyiko huo ukisababisha mauti na hasara, huku naibu chifu huyo sasa akitafuta hifadhi kwa jamaa yake.
Hii boma iko na watoto karibu 5. Kama wangekuwa hapa wote, you can imagine what could have happened. Wangekuwa wote washakufa. Kwa hivyo hii kitendo ni mbaya sana, na wameenda mpaka kwa police station wakasema wanakuja kufanya hii kitendo hapa. Police station ya Malava, Kabras police station. Police were aware that this thing is going to happen.
Ningeomba DCC tusaidiane kwa sababu ya usalama, tukuwe na chain of command, at least tukuwe na vitengo ambavyo vina operate, kwa sababu hii maneno imefanyika saa 6 ya usiku.
Wakazi hao hata hivyo wanalaumu asasi za usalama eneo hili wakidai walizembea na kuwa wangezuia mauti na hasara hiyo. Kwingineko katika kaunti hiyo hiyo ya Kakamega, eneo la Navakholo, familia moja kutoka kijiji cha Shambiti inaitaka serikali kuingilia kati ili mwili wa jamaa yao ufukuliwe na kuchunguzwa upya ili kubaini kilichomuua. Mwenda zake Hancock Omwaka anadaiwa kushambuliwa na kundi la watu wanaojulikana ilhali hawajakamatwa na wanawatonesha kidonda kila uchao, kwani wanawatolea vitisho.
Tunaomba serikali, mwili ndio hii hapa, kama mnaweza kuja mtoe hii mwili hapa mpeleke postmortem, tufanyiwe, walete report, tujue nini iliua mzee wangu, at least tufanye nini, turidhike.
Wangali wanatutumia vitisho tena, vile visanga ilifanyika kwa maboma yao, tena watarudi hapa wachome manyumba tuwawe.
Washukiwa wa mauaji wanasemekana kukimbilia mafichoni, huku wakazi wenye ghadhabu wakiteketeza makazi yao. Alan Ochanda, KTN.
Idara ya mahakama inamulikwa na tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC.